Samahani baba, hali ya mgonjwa kwa kweli sio nzuri, na ndio maana tumempigia simu daktari ambaye anahusika na upasuaji ili aje amfanyie upasuaji wa haraka.
Hivi kwa nini sieleweki? Kwa nini sieleweki? Hivi mnanitania nyinyi? Hamjui kwamba mwanangu anaumwa sana? Mwanangu anaumwa, daktari yuko wapi? Ina maana huyo daktari hajielewi. Yuko wapi, anafanya nini saa hizi? Mnanitania nyinyi?
Hapana baba, hapana, usikasirike. Daktari anakuja sasa hivi. Alikuwa na dharura kidogo. Anakuja, atamfanyia operation tu hivi punde na atapona. Usikasirike sana. Hata hivyo,
Yuko wapi? Yuko wapi huyo daktari? Da.
Habari yako baba?
Kwa nini umechelewa kuja? Kwa nini? Ulikuwa wapi muda wote? Ufahamu kama maisha ya mtoto wangu yapo hatarini? Hivi unayajua majukumu yako wewe vizuri?
Samahani sana, sikuwa karibu na hospitali na nimejitahidi kuja kwa haraka sana baada ya kupokea simu kutoka hapa hospitalini. Na kwa kuwa nimeshafika, ningekuomba upunguze jazba na hasira ili nifanye shughuli yangu. Punguza hasira.
Punguza hasira? Hivi ingekuwaje kama mwanao ndo yuko kwenye chumba cha operation sasa hivi? Ungeweza kupunguza hasira? Kama mwanao ndo angekuwa anakufa sasa hivi, ungefanyaje wewe?
Ah, daktari hawezi kurefusha maisha ya binadamu. Nenda katulie na umuombee mwanao. Sisi tutajitahidi kadri kwa uwezo tulionao, na kwa baraka za Mwenyezi Mungu, Mungu atamsaidia, atapona tu.
Kutoa ushauri kwa vitu visivyowahusu ni rahisi sana. Okay, sawa.
Acha sasa nianze upasuaji mara moja.
Sawa daktari.
Oh, asante Mungu, mtoto wako amepona. Kama una swali lolote, basi utamuuliza nesi.
We daktari,
Mimi naondoka.
Kwa nini ni mkorofi sana huyu daktari? Yaani hawezi hata kusubiri kidogo, hata dakika moja nimuulize kuhusu maendeleo ya mwanangu.
Unajua, huyu daktari mtoto wake alifariki jana kwenye ajali ya gari. Hivi tulipokuwa tunampigia simu ili aweze kufika hapa hospitali kwa ajili ya upasuaji wa mtoto wako, yeye alikuwa katika mazishi ya mtoto wake. Kwa hivyo amefanikiwa kuyaokoa maisha ya mtoto wako. Kwa hiyo ameondoka kuwahi mazishi ya mtoto wake.
Da!
Jamani, usimhukumu mtu yeyote sababu huyajui maisha yake na kipi kilichomkuta kwenye maisha yake. Kile alichokitenda wewe kichukulie tu. Tenda wema kadri uwezavyo bila ya kujali hali ulionayo. Na pia asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Na pia naomba usisahau kusubscribe ili uweze kuangalia video zingine zinazofuata. Na kama una maoni yoyote au ushauri au mawazo au maswali, andika hapo kwenye comment hapo chini, tutawasiliana vizuri. Asante, kwa heri.